Haya, kengele yangu ilikuwa imeibwa, twende kazi. Karibuni jamani mtazamaji, tupo ndani ya Gumzo la Sato. Najua mnashangaa huu binti katokea wapi? Mapambo tayari ya nguo yangu yanakwambia nilikuwa wapi, lakini hayo hayatuhusu sasa hivi. Leo tumeingia ndani ya Gumzo la Sato.
Yanatuhusu maana tunakukaribisha rasmi kwenye Gumzo la Sato, na tunajua umekuja na mazuri yote kutoka ulikokuwa ukitembea, lakini vazi hilo ni la Afrika Magharibi.
Oh. Sema tu, acha wivu.
Afrika Magharibi nazungumzia Ghana, Nigeria ulikotembea, na umetuletea mazuri gani?
Naam.
Ndio swali kwa wanagumzo wanajiuliza.
Mazuri tayari yanaonekana, wewe mwenyewe umeng'ara, hujawahi ng'ara toka nikujue kama leo.
Aha, asante sana. Ndio maana tunazungumzia thamani ya urembo, thamani ya mwanamke. Je, urembo ni nini? Swali ambalo wengi hujiuliza ni kwamba je, wanawake wa sasa, wasichana wa sasa wanatumia nini kukwea ngazi na kufikia vidato ambavyo wanatamani? Wengine wakasema kwamba wanatumia urembo wao kujiuza na kujinadi kwa babas, wengine wakasema kwamba wanatumia bongo kufikia wanapotaka.
Naam.
Lakini leo tunataka hili swala tulibabadue, Frida, tujue urembo ni nini na thamani yake ni nini?
Na bila shaka mtazamaji, pia vile vile tutakuwa tunakuletea ni kama msururu wa taarifa za urembo, kwani tumeona wasichana wengi wanajitosa katika maswala ambayo hayapendezi.
Naam.
Unajua kule Ghana Lofty, nilipata pia wanawake wanatolewa ngozi ya juu ili wawe weupe.
Aha.
Yote haya ni kwa sababu ya urembo.
Naam.
Siku hizi pia mashini zinawekwa kwenye tumbo, tumbo inaanza kutingika hivi, yote kwa sababu ya urembo.
Aha.
Lakini hii leo mtazamaji wangu, katika mitandao yetu ya kijamii tumekuuliza swali, je, wasichana wanatumia bidii kiasi gani kupata ufanisi maishani mbali na urembo wao?
Bila shaka ndo swali komavu ambalo tunataka maswala na hoja zako komavu kwenye mitandao @LoftyMatambo, @MwakaFrida, @NTV Kenya, ukitumia alama reli ya Gumzo la Sato.
Gumzo la Sato.
Kama kawaida hatuko peke yetu jameni, ndani ya studio tuko naye Jacinta Bacha. Huyu ni nani Frida?
Jacinta Bacha huyu ni diwani wa kuteuliwa Kiambu, na vile vile alijaribu udiwani mwaka 2017 ila akaanguka, lakini bado ni mrembo.
Hakuchaguliwa, hakufa moyo, alisema na kwenda nalo, lakini zaidi ni kwamba anaishi na ulemavu na ndiye muasisi wa nini?
Naam, na pia Miss and Mr. Wheelchair.
Jameni, mambo mazuri. Lakini kando yake pale kuna Grace Maina.
Naam.
Grace Maina huyu naye vile vile aliweza kuwa mshindi wa Biurembo walio kwenye kiti cha magurudumu mwaka 2016 na kwa sasa hivi
Naam. Naam. Na sasa hivi pia ni mwakilishi wa ishio na ulemavu Dagoretti Kusini.
eneo bunge zima yeye ndo anawakilisha walemavu. Lakini zaidi pia tuko na Kadzo Ndundi, ambaye Kadzo Ndundi kama kawaida ni mshauri wetu wa ndoa, na Kadzo yuko hapa kutujuza mengi zaidi kuhusiana na urembo nini, urembo wa sasa na wa kitambo tofauti nini.
Kwanza hawa makungwi kina Kadzo wao wanadanganya watu sana harusini.
Naam.
Yaani wanazingatia sana urembo, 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 urembo. Sasa labda tuambie Kadzo, mkizingatia urembo huwa mwazingatia urembo wa aina gani nyinyi kama kungwi?
Aha. Naam. Tukizingatia urembo tunazingatia nini?
Yo.
Wewe kama Bikazo, labda tuanze na wewe utujuze kidogo. Wewe kwako unaamini urembo ni nini?
Urembo, wacha nikuambie, manake mmekuja na neno urembo.
Aha.
Urembo kwa mara nyingi sana. Kuna urembo wa mavazi, urembo wa tabia, urembo wa maneno, urembo wa miadili. Sasa mimi yale ninayojua kwangu mimi ni maadili mema, si maadili mabaya.
Naam.
Kwangu mimi ni heshima, kwangu mimi ni adabu, kwangu mimi ni ubusara wa maisha. Sasa tukija katika urembo kama vile amesema nanio Frida ya kwamba sisi huwa tunasema urembo. Sana sana nikikufunda mimi kama mimi, sikwambii kufundisha.
Kufunda ndo nini?
Sikwambii ukawe urembo wa mapambo tu. Urembo kwa aina nyingi, ndio maana wazazi wanasema uende heshima utuletee.
Naam.
Heshima hailetwi na makeup. Heshima hailetwi na mageuzi kama vile malipstiki, hailetwi na manywele haya.
Na lipstiki.
Kuna heshima ambayo inakuletea wewe kama wewe.
Naam.
Heshima ya tabia njema, heshima ya uzazi, heshima ya kazi.
Naam.
Sasa ni mambo ambayo yanaleta mazuri, sio yale ya kisasa ambayo tunayaona sasa ni kama 10 imeanza moja na moja imeanzia 10.
Aha. Tutakuja kwako sasa tuambie hii 10 ni gani na moja ni gani, lakini kwanza kabisa wageni wetu jamani, karibuni studioni. Karibu Jacinta, Mheshimiwa Jacinta.
Karibu.
Thank you.
Aha. Na Grace, hujambo?
Sijambo.
Aha.
Yeah.
Jamani mnapendeza kweli kweli.
Asante.
Asante.
Aha.
Asante.
Nilikuwa naona pale mitandaoni pale mmeweka picha zenu mkichukua ushindi pale, mmevaa chepeo zile zinainama pale kwamba nyinyi ndio mabii urembo. Nikasema jamani, lazima mje hapa watu wawaone.
Tumeshukuru.
Wewe mwenyewe waonaje?
Mimi jamani nimechanganyikiwa.
Amefall
Sijui nimwangalie mheshimiwa, sijui nimwangalie Grace pale. Ehe. Lakini wanasema usiache mbachao,
kwa mswala upita.
Kwa mswala upitao.
tutayajibu hayo baada ya kipindi. Lakini mheshimiwa, labda tupate kisa chako kwanza. Pengine ulianza lini msukumo huu wa kutaka watu wajue kwamba wewe ni mrembo?
Na nilianza 2015 ambapo nilianza Mr. and Miss Disability Kenya. Ni kwa sababu jinsi ya kuanza, kwa sababu wengine wetu tulikuwa tunajiona hatufai. Nikaona wengine wetu wamefichwa. Sasa jinsi ya kutambua kwamba pia walemavu ni warembo, ndipo nilianza kuanzisha Mr. and Miss Disability Kenya.
Aha.
Yes.
Ulijuaje walemavu ni warembo? Ndio ukaamua, ulijua ndio ukaanza.
Kwa sababu pia mi ukiniangalia niko mrembo,
Kweli kabisa.
Kweli.
nikagundua kwamba siri ya kukuwa na disability si lazima uangalie maumbile, ni tabia na sura.
Ehe.
Yes.
Naam. Na mtu anajua akikuona ulivyokaa hapo kwenye runinga si rahisi ajue wewe ni unaishi na ulemavu.
Kweli.
Unaweza mwambia mtu una ulemavu wa aina gani ambao wewe mwenyewe ulijiweka katika fungu lile la waishio na ulemavu?
Okay, ya kwanza ningependa kutafsiria kwamba mimi sikuwa na ulemavu nikiwa kwa tumbo ya mamangu. But disability yangu ilikuja wakati nilitoka na miguu, sikutangulia kutoka na kichwa. Na hapo ndio nilianza safari ya kuwa umezaliwa kuishi na disability. So after kugundua mi ni mtu ambaye nimesomea special school, ni mtu ambapo amekaa kwa wheelchair for more than 15 years na nime undergo more than 30 operation ndio nitembee. So ni changamoto nimepitia tangu utotoni, lakini pia nashukuru wazazi wangu maana hawakunitupa hata kama challenges zilikuwa mingi, lakini kupelekwa boarding ukiwa na disability si rahisi, kwa sababu kila mtoto anahitaji mapenzi ya mama.
Haikuwa rahisi.
Lakini sasa sisi tumelelewa Joytown, nililelewa Joytown, so nikaishi kukua nikijua nina mama wa shule. Lakini after kumachua, siwezi encourage sana mzazi apeleke mtoto kwa umri mdogo hivyo. Yes.
Ampeleke katika shule ya bweni.
Na unaona ni kwa nini labda walikupeleka katika umri mdogo? Ni kwamba walikuwa wamechoka ama unaona ni kwa sababu gani?
Hapana, si kuchoka. Ya kwanza ni shukuru wazazi wangu, dadangu ni watu walinipenda sana. Lakini kwa sababu day school zilikuwa mbali sana na nyumbani, ambapo ndio walitangulia kunipeleka Joytown, ambao na appreciate sana juu kama siyo Joytown singeweza kutembea, maana tulipewa matibabu bure, tukapewa elimu bure. So siwezi sema wazazi hawakunipenda, wananipenda sana maana nimesoma na nimemaliza.
Naam.
Yes.
Tutarudi kwako, labda utupatie sasa kutoka pale safari yako ya kusukuma mpaka kuingia katika kung'ang'ania viti vya kisiasa, kuchaguliwa ikafeli, sasa hivi umeteuliwa, lakini pengine tusikie pia sauti ya huenda ikawa tunamuona ni mrembo lakini sauti ni rembo zaidi.
Bi Grace jamani.
Kwa hivyo tunataka tuisikie hii sauti ni ya ninga, ni ya kumtoa nyoka pangoni, kumweka mpangoni,
Lazima inawatoa pangoni kwa sababu pale Dagoretti Kusini si unaona tayari wote washaingia kwenye mtego.
akina nani? Kwa kina KJ pale.
Sauti ya Grace.
Ehe.
Mimi naitwa Grace.
Hapo sasa.
Hello.
Naitwa Grace Maina. Na nikisema Grace Maina, Maina ni mume wangu ambaye tumekuja naye, ndio yule pale, ni mume
Ala. Aha.
Lazima tumuone.
wangu.
Jamini, Atakuja kutusalimia kabla
Na leo ni
Kabisa, lazima.
tumalize kipindi.
atasalimia, na leo ni our 18th anniversary.
Oh.
Wow.
Actually hata nilipopata habari ya kuja hapa nilimwambia mheshimiwa nitaacha kidogo sherehe nikuje alafu nitarudi pale.
Sherehe ilikuwa inaendelea.
Ilikuwa inaendelea.
Jamini, kengele ya miaka 18 jamini.
Hata wimbo jamani, Bikazo, wimbo wa nini wa
Bikazo kwa wimbo, mpe wimbo.
Tutamwimbia jamani, tunamaliza utamu, tuendelee
mapenzi.
Aya, sawa.
nyanya.
Endelea Grace.
So nashukuru Mungu kwa hayo. Kwa hivyo mimi ni mke, mimi ni mama ambao kuna watoto watatu, na pia mimi ni kiongozi.
Amen. Amen.
Manake kuna watu naongoza pale Dagoretti South nikiwa chini ya Mheshimiwa KJ. Na pia mimi ni mwanasiasa kivyangu. Nashukuru Mungu. Naishi na ulemavu, nimeishi na ulemavu tangia utotoni. Kwa hivyo mimi nimezaliwa, mimi sikubahatika kama Nani alisema hakuwa na ulemavu.
Kama mheshimiwa hapa
Ulemavu wangu ni genetic, sijui na Kiswahili tunaweza sema wa
wa kuzaliwa nao.
Kuzaliwa nao.
kuzaliwa nao, na unaitwa osteogenesis imperfecta ambao una affect mifupa. And so huyo ndio Grace.
Ah, huyo ndo Grace, eh?
Sasa Grace, wajua umetuambia kitu ambacho ndani ya Gumzo tunapenda sana, mambo ya mapenzi na mahaba. Sasa huyu mume wako mlikutana vipi vipi? Alipoanza kukutongoza ilikuwa vipi? Uliona ni kama yani ulikuwa unajiuliza ameona nini jamani?
Maana tumekuwa na wasichana wengine waishio na ulemavu wanasema akitongozwa nafikiri anapimwa. Huyu jamaa hayuko serious na mimi huyu.
Tulikutana naye miaka 20 iliyopita. Alafu kisha tukakaa miaka 2 tukiwa tunapendana ndio tukaoana ndoa ya kanisani. Lakini naweza sema wakati alianza kunitongoza alinipata mahali nikienda nikipeleka wheelchair.
Aha.
Akanisimamisha akaniuliza naweza kukusaidia? Nikamwambia anisaidie, na sikumwangalia, sikumuona. So wakati alipokuwa ananisukuma nikamwambia unanisukuma na sijakuona, hebu nikuangalie nikujue, manake naweza ulizwa nani alikusaidia niseme si
Ama akusukume akusukume akupeleke kwengine.
Simjui.
nipeleke vingine. Na nikamwangalia tu, na hapo ndipo akaniambia pia mimi sikuwa nimekuangalia vizuri na sasa nimekupenda.
Kwa hivyo mkaangaliana na
Nikacheka tu tukaangaliana, nikamcheki,
Akakucheki ukamcheki,
ukamcheki
nilicheka.
mkachekiana.
sana.
Nilicheka manake kama vile unavyosema mlemavu, mtu akikwambia nakupenda haswa mwanaume ni ngumu sana kuamini.
Naam.
Na kwa hivyo nilicheka, akaniuliza wacheka nini? Nikamwambia sasa unanipenda, unanipendea nini? Mimi ni mlemavu. Na hiyo ikaishia hapo. Nikaenda zangu naye akaenda zake. Lakini tulienda kukutana mara kwa mara, manake mahali nilikuwa nashuka gari nikienda nyumbani, alikuwa akiniona anakuja ananisaidia.
Kwa hivyo uliombwa namba wewe.
Ulikuwa tamani mtu akusukume sukume.
Ile siku ile mlipoachana ukampa namba yule bwana.
Jamani. Ehe. Ehe.
Sikumpa namba wakati huo, lakini kwa mara kama 3 hivi, ya 4 ndio akaniomba namba yangu.
Ehe.
Kwani alikuonea wapi?
Kwani mara mbili tatu mlikuwa mmekutana wapi?
Alikuwa tu nilikuwa kwa stage nikishuka na yeye anashuka, akitoka kazini, mimi nikitoka kazini, akitoka mbele yangu ananigojea, mimi nikitoka nakuja ananisaidia.
Yaani alikuwa ashajua matime eh.
Kwa hivyo alikuwa anakukulia timing.
Alikuwa anategea.
Alikuwa anakutegea.
Na kwa hivyo the rest is history.
Aha. Na msukumo sasa wa kuingia katika uongozi ilikuwaje? Kwanza kabisa, na mwelekezi wangu akituonyesha picha zako pale ukichukua ile taji, ilikuwaje ukajitosa katika kinyang'anyiro hichi mpaka kushinda kuwa bi urembo kwa waishio na ulemavu?
Nilikuwa natamani sana ku compete kwa michezo ya urembo. Na niliposikia kuna beauty pageant inafanyika, nilipata kupata namba, ilikuwa ni advertisement, na nikaangalia nikaona namba ya mkubwa wetu wakati ule, pia sasa ni mkubwa wetu Mheshimiwa Jacinta, na nikachukua namba yake nikapiga, ndio nikapewa kuelekezwa, nikaambiwa inafanyika pale Kiambu, na nikachukua hatua, nikaenda nikafanya interview, nikapita, na kwa hivyo nikakuwa kwa lineup.
Mheshimiwa Jacinta. Aha. Na baada ya hapo Mheshimiwa KJ aliona nini kwako? Ulifanya nini ndio ukateuliwa kwenye ile baraza la kuongoza ambao unawakilisha walemavu pale?
Wakati nilishinda hiyo crown ama hiyo that opportunity ambapo nilipata, nilianza organization. Nilianzisha organization inaitwa Sweet Aroma Organization. Na hii ni organization ambayo inaangalia mtu ambaye ako na ulemavu ama we take care of people with disabilities. And so nikawa nafanya kazi ile pale Dagoretti South. Na hii organization niko na board ambayo sasa tumeifanya, na niko na committee ambayo tumeifanya, na tuko na wadhamini ambao pia huwa wanakuja wanakaa kikao nasi ili tukapate kujua ni nini walemavu wanahitaji. Na hapo nikakuwa nafanya kazi sana pale Dagoretti South, nikakuwa sana sana tuna deal na diapers, adult diapers. Na ile msukumo ilinipeleka kutafuta diapers ni kwa sababu nilikuwa na rafiki ambaye alikuwa anaitwa Joyce, lakini aliaga. Alikuwa anatumia diapers na hakuwa ako na uwezo wa kutafuta zile diapers, na kwa hivyo akapata vidonda ambavyo zilimfanya akafariki. Na kwa hivyo nikahisi moyoni mwangu, hapo ni pale tulikuwa tukikuwa shuleni, nikahisi when I grow up, kila mtoto anasemanga when I grow up I want to be a pilot, I want to be a doctor.
Pole pole. Aha.
But lakini kwa roho yangu nilihisi kwamba when I grow up, nikiwa mkubwa, nitaanzisha kitu ambacho organization ambayo itaweza kusaidia walemavu haswa wale wanatumia diapers.
Naam. Naam. Na nafikiri misukumo kama hiyo ndio ilimfanya Mheshimiwa KJ Kiarie akuone na akuteue pale.
Na kwa hivyo yes. Yes.
Tutarudi kwako kuendelea zaidi, lakini Mheshimiwa Jacinta, wewe na labda utuonyeshe kabla kwenda pumzikoni, nawe una mpenzi ukaolewa mheshimiwa.
Jacinta. Wheelchair.
Juzi tuliona waheshimiwa wawili wakifunga pingu za maisha wabunge pale, sijui wewe nawe vipi vipi?
Naona kule wataka kuelekea Lofty.
Okay, bado mi natafuta, na kama kuna mtu ataezana na mheshimiwa, mimi niko hapa, sijaoleka.
Unamaanisha nini ukisema kuwezana na mheshimiwa? Kwani huyu mheshimiwa anakuja na nini mpaka kidogo inafanya?
Manifesto.
Unajua sometimes wengine wanatupenda juu ya title. Ndio maanake nikasema, ama wengine wanaona juu ya kakitu.
Aha. Ama wengine wanapenda juu ya kakitu.
Lakini sijaolewa, lakini niko on the process.
Uko naye.
Kigugumizi ni cha nini? Mtazamaji, hebu tuende mapumzikoni.
Hapa sasa.
Sasa huyu ashaanza kuchukua ako nini? Mpatie maji jamani Kadzo.
Kila anayekuja ni
Nipeni
Tunaenda mapumzikoni, tunarudi na mengi ndani ya Gumzo la Sato.
wake. Kila anayekuja ni wake.
mimi nauliza maswali jamani, vikazo.
Maswali gani?
Aya jamani, tumerudi na tumerudi kwa kishindo, maana tuko na warembo ndani ya studio, na tulikuwa tuuliza swali gani, pacha wangu?
Tulikuwa tunauliza jamani, wasichana wanatumia bidii kiasi gani kupata ufanisi maishani mbali na urembo wao?
Aha. Naam. Na naona wengi sana wanazungumza kwenye mitandao. Joel Okello anasema wasichana walipewa kila kitu wakanyimwa fare. Alafu Beti ya Sudi anasema ukweli mtupu Lofty. Urembo si lazima uwe na makeup. Unaweza kuwa mrembo kwa sababu akili yako iko na bongo la kutosha. Alafu wengi ni warembo na mdomo mtamu, maneno matamu pekee, lakini hawana lolote. Huyo ni Andrew Matunda. Sharon Nawata anasema kaka Lofty, ingia nyanjani tafadhali. Nitajaribu kila niwezalo. Ufanye nini Sharon? Jamani, mimi ni mtu wa Nairobi, ukinitaka njoo Nairobi. Alafu mwalimu RK anasema Lofty Matambo warudishe vitabu vya maths ndio wafike mbali hao warembo.
Haya, namwona hapa Humble Jefferson anasema jamani, bidii ile wako nayo ni ya kutafuta wababa.
Ehe.
Vera anasema makalio siku hizi ndio inabidii kushinda bidii.
Ehe.
Alafu mwingine amesema nini? Kuna mmoja hapa pia amenifurahisha. Aha. Haya, mwingine akasema yani sasa hivi mwenye urembo ana bahati kubwa sana kuliko mwenye degree. Kwa hivyo degree imebadilika sasa ni kutafuta urembo.
Ehe. Ehe.
Mwingine akasema urembo halisi ni kunyoa nywele na kujipaka mafuta yetu ya Arimis. Hapo ndo tutajua wewe ndio mrembo.
Aha. Alafu kuna mmoja hapa anaitwa Memoi Aska anasema na sisi ambao tulipewa urembo personal tusimame wapi? Urembo personal ndio upi huu? Haya.
Ni kama wako.
Kama wangu ama wako. Mimi ni mtanashati, si mrembo. Mrembo ni wewe.
Tena umeitikia kabisa kama wangu.
Na amesema ndo namuuliza. Na mtazamaji, tuko na waheshimiwa, tuko na mheshimiwa Bi Jacinta Bacha, na vile vile tumepata kisa chake Grace Maina, lakini labda kiduchu tusikie ilikuwaje kuwania kiti mwaka 2017, msukumo ulitoa wapi hadi sasa uko ndani ya bunge la kaunti ya Kiambu?
Grace Maina.
Okay, sababu ya kuja kuwania shindano la kuwa mheshimiwa, nilianza foundation inaitwa Bacha Care Foundation 209, yes, 209 after kutoka form 4 207.
Bacha Care.
So nikaanza 209 na nikaanza kuwa director wa Bacha Care, na nikaweza pia kuhamisha watu ya kwamba watokee. Leadership ilianza 209 ambapo ilinivurutia kuja kuingia mashindano 2017.
Naam.
Nikasimama MCA ambapo nilikuja namba 10 out of 20
Wow. Makofi kwake jameni, because usione wivu.
Kengele.
Kengele kengele kengele.
na chama cha Jubilee.
Nipeni kengele yangu.
Mpatie katu kegelea.
Naomba nipewe kengele yangu. Kengele ya mheshimiwa. Tuendelee mheshimiwa.
Okay, na chama cha Jubilee, lakini si ku give up.
Although siasa ya mtu ambaye ako na disability ina changamoto mingi sana, especially ukiwa mwanamke.
Cha mno.
Maana challenges za wanaume ni mingi sana.
Aha.
Lakini si ku give up, but nilianza kuencourage wengine kama mimi wasimame 2022 ambayo ilikuwa hivi juzi. Nikajaribu tena nikakuja namba 2, lakini kulikuwa na hii mambo mnasikianga mdogo mdogo, lakini si ku give up. Ndio niliweza kufuatana na rais ambaye yupo, nikaingia presidential campaign na ndipo nikapewa kiti ya kuwa nominated MCA wa Kiambu County. Ukiangalia picha zangu mingi utaniona msafara yake.
Na kuona pale ukipiga kampeni kwenye msafara wa rais, eh?
Yes.
Aha.
Na tulikuwa wengi sana, lakini bahati ikaniangukia. And that when I encourage mtu asi give up. Ukianza kitu usikufe moyo. Even if siasa kwa mwanamke mwenye ako na disability ni changamoto mingi sana. And that way na encourage wengine wetu tusi give up. Although my vision si kuwa MCA.
Aha.
My vision ni kukuwa the first female with disability kukuwa rais wa Kenya.
Naona pale unaingia ingia mashinani kwenye zile picha, umeshika mikrofoni pale unatema mistari.
Yes.
Ehe, mtoto wa kike anajiamini mheshimiwa huyu.
Anajiamini kabisa na amesema anataka kuwa rais wa kwanza wa Kenya.
Aha. Unataka kuwa rais wa kwanza wa Kenya mwanamke na aishie na ulemavu,
Na ulemavu.
Yes.
au sio?
Yeah.
Ehe.
Naam, swali ambalo pia wengi watajiuliza, manake ukiingia hapo mwenyewe nimekuuliza, labda tukuulize tena, maana ya urembo ni nini?
Maana ya urembo mimi najua ni tabia, sio maumbile.
Ehe.
Kwa sababu kuna mtu ameumbwa lakini anajiuza.
Aha.
Lakini kuna mtu hapo tu roho yake ni safi. Maana najua urembo wa mwanamke ni roho, sio sura na sio figa.
Aha. Naam.
Yes.
Lakini unajua, ulitumia urembo.
Na wewe ulitumia urembo pengine kufika hapo ulipo, maana pia nakuona pale wajamaa wanapiga kampeni, lakini macho wanavunja vunja shingo wakikuangalia ukishika mikrofoni.
Hapana, si kutumia urembo, nilitumia akili.
Eh.
Kwa sababu tunaambia akili ni mali na kila mtu ako na zake.
Kweli.
So waliangalia akili, hawakuangalia sura. Yes.
Kisomo kwani umefikia wapi mheshimiwa?
Nimesoma soma, nimefanya secretarial, nimefanya counseling na zingine sasa ndio naendelea kuongezea masomo.
Okay. Okay.
Yes. Kwa sababu niko na vision kubwa, maybe 2027.
Aha. Naam. Aha.
Naam.
Yes.
Unajua tumemsikia mheshimiwa, tumemsikia Grace, lakini leo hatujamsikia Bi Kadzo jamani.
Naam.
Nimeongea hata mimi ndo niloanza.
Ehe.
Ehe, lakini sasa mimi nimeitamani sauti yako Kadzo.
Eh.
Basi useme basi asante.
Asante, asante kwa sauti yangu kuitamani na ulipoenda kwenda na mimi.
Ehe. Mheshimiwa amesema kwamba urembo ni tabia na akili.
Kweli. Na hiyo ndo nimeyatangulia haswa ya kwamba ni tabia na akili. Saa hii hapa hatuna tofauti sisi. Tofauti yetu ni maumbile tu. Ya kuwa oh, samahani babu, samahani.
Isipokuwa mimi ndo niko tofauti. Naam.
Mimi naona sote tuko gora moja.
Nyinyi mko gora moja la kaniki, mimi yangu ni ngundu, kwa hivyo niko tofauti.
Oh, na kweli, samahani babu.
Naam. Aendelea nyanya.
Sasa kwanza kuna jambo alilolitanguliza mheshimiwa, nataka lieleweke ya kwamba huyu ni maumbile, hizi ni changamoto.
Naam.
Unaona? Kwa sababu alikuja na miguu. Lakini kwa nyanyangu ungekuja na miguu bado ungezaliwa vizuri sana. Wakunga kina nyanyangu mimi vile ninavyojua.
Kwani ulikuwa unafanya nini?
Angenyoshwa.
Angerudishwa ndani, akamgeuza akaja na kichwa. Angemrudisha ndani na kwambia, na nyanyangu angekuwa hapa angekwambia. Kwa sababu sisi tunajua tu daktari sana sana huwa anavuruta na haifai kuvurutwa. Unapomvuruta tuna mishipa yake, yeye mifupa yake ni kama tu iko uji uji.
Naam.
Sasa ndo unaiharibu. Halafu inachanganyana na maji na mishipa yake na vurugana. Lakini pia haizuru, we uko hai na kwanza umrembo kabisa, shukrani. Na niko naye babu yangu, nimemwambia baada ya ibada, baada kipindi, baada ya kipindi tutaongea.
Hata ungekuwa na kakako baada ya kipindi.
Mambo ambayo wasichana wengi, na nataka kuyaweka wazi, wamefanya mpaka wanaume wameandika message mnazozisoma, ni hayo wanayoyafanya.
Wanafanya nini?
Wengine wamebadilisha maumbile, sivyo ndivyo. Wengine wamebadilisha, umesema degree.
Lakini nyanya, hao wanaume ambao wanaandika hizo message wao wenyewe ndo wanasukuma hao wanawake waende wajibadilishe.
Hakuna mwanamume ambaye atakwambia nenda ukaongeze makalio, hakuna.
Kwa nini?
Wapo.
Wewe ndo unaongeza kuwafurahisha. Sikia nikwambie, kwa sababu hii dunia tuliumbwa wanawake na wanaume. Mimi sijui utatongozewa wapi na mimi sijui nitatongozewa wapi.
Na hiyo ndiyo tatizo ambalo tuko nalo wanawake. Huyu angemdharau yule mume, pengine sijui angekuwa sahihi ahangaika, lakini akajua mimi niko sawa na nastahili mpenzi, akampata mpenzi wake. Naye mpenzi hakuangalia ati huyu ni mlemavu, alijua haya ni maumbile tu. Lakini saa hii sisi tunaenda ndiko siko. Wewe umesema vizuri, Ghana wanatolewa nini?
Ngozi.
Ngozi. Hapa wamedungwa sindano, spika zimekuwa ninio.
Kwa hivyo matwita nayo
Wengine nao Twitter zimekuja hizi. Sasa kama kuna sindano mumbakisha amplifier nazo zikainukie juu.
Twitter tunazo lakini za Mwenyezi Mungu.
Lakini haya yote mnayafanya, ngoja nikwambie, haya yote mnayafanya, amplifier zifure kama amri na amira zake, Twitter zije na huku nyuma kama zagonga magari, mwatafuta nini? Kwa sababu mwanamume anaangalia, mwanamke yeye akiona ashafika, mwanamume anaangalia.
na siku hizi
Leo umekuja na Twitter zako, kesho nataka nione tunafanya nini baadaye, maisha yanaenda vipi?
na huna chochote, hata mawazo huna.
Kwa sababu kuna siku mwanamume hataangalia Twitter, ataangalia kitabu, tunaenda wapi.
Namwona Grace amesema
Hongera kwa huyu mpaka wana watoto,
Una watoto wangapi Grace? Watatu. Na mume wako hakuangalia Twitter wala
hongera.
lakini ana Twitter.
speaker? Ana Twitter.
Si ati kwamba Twitter hawezi kosa Twitter, maanake ni mwanamke, sheria za yeye kuitwa mwanamke, sijakataa. Na hiyo Twitter yake ni ya maumbile, si ya
Sawa nyanya.
Twende mapumzikoni.
kuongezea. Sasa tatizo lenu ni hilo.
Jamani, kuwe na Twitter kusiwe na Twitter, twendeni break. Tunarudi katika muda usio kwa mrefu sana. Tena jameni mtazamaji, maana tunakubeba upende usipende ndani ya Gumzo la Sato, au sio?
Nibebe nami nikuonyeshe penzi la kukupa ili usiende.
La kukupa ili
Kuna mtu alibebwa nasikia.
Nami nikuonyeshe penzi la kukupa ili usiende.
Halo. Ili usiende.
Jameni, kuna mtu amesema lazima aimbiwe huu wimbo ndo aingie.
Kwanza yake ilikuwa ni nisukume nami nikuonyeshe penzi
Nami nikuonyeshe penzi la kukupa ili usiende.
ili usiende.
Grace alisukumwa
Kwa niaba ya Grace, sababu
Alisukumwa.
akabebwa.
wengine tumsaidia kuimba tu. Tunaweza.
Kaka, hebu tupe jina lako, alafu tumesikia kwamba kuna vitu uliona ukapenda, utuambie kama ni ukweli, maana tumeambiwa wewe ndo nyonda mkaliaini.
Kwa majina naitwa Steven Maina. Yeah.
Steven Maina, wewe ndo mmewe Grace.
Kabisa.
Aha. Wanauliza Wakenya hapa kwenye mitandao, ulimpendea nini Grace? Hata yeye mwenyewe alikuuliza.
Leo iseme tena utoboe siri.
Urembo.
Urembo.
Wanasema urembo sio Cutex.
Aha.
Ni nini?
Santa.
Sasa urembo ndo ulinivutia. Urembo wake.
Unaona anapokuangalia Twitter.
Anaangalia nini?
Sasa ukaanza kumsukuma na kumtekerenya kidogo. Sukuma na kumtekerenya kidogo.
Bikazo.
Raha.
Bikazo ni saa 12.
Kumtekerenya nini? Kumtekerenya nini?
Kwani ndambi kutekelenya?
Kuna watoto wanatazama. Naam. Pengine Maino tuelezee pengine jinsi ulivyompata miaka 18 iliyopita, ni kitu gani kimebadilika kwake, ni kitu gani kimeendelea kusalia kimekufanya ugande naye hadi sasa, maana si rahisi.
Hana swali.
Wajua mwanzo tu
Pandisha mikrofoni nyanya.
Ekelea mikrofoni.
tukianza kuchumbiana alikuwa haamini kwamba ninge nampenda na ningemuoa.
Unampenda.
Unaona? Sasa ndo ilibidi sasa nimwambie hatutafanya juu cha mdomo, tutafanya harusi cha kweli kabisa.
Cha kweli si cha longolongo.
Asante.
Ndio sasa ulimwengu ujue.
Ulimwengu kajua.
Ukajua.
Jamani, heko heko kwa kumtunza Grace, tukupigie kengele jamani,
Nashukuru.
Na bado labda swali la mwisho, ule urembo ambao uliuona siku ya kwanza ukijaribu kumsukuma Grace, mpaka wa sasa urembo huo unazidi kuuona?
bwana Maina.
Kabisa kabisa. In fact anazidi kuwa mrembo zaidi.
Asante.
Zaidi.
Aha.
Ehe, so wanaume unaweza waambia nini huko nje ambao wanaogopa jamani, wanawake ambao wanaishi na ulemavu?
Hawafai kuogopa, manake kila mtu ana hisia zake na anafaa kupendwa, unajua?
Amen.
Au sio? Aha.
Ha, mwambie kitu kidogo tu kizuri. Leo ni your 18th anniversary.
Mwambie kitu mwanzo, kesho siku yako,
Ni
Leo.
Mguseguse manake ni leo.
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 Oh.
Mke wangu bado nakupenda.
Pandisha mikrofoni kaka.
Bado nakupenda na nitazidi kukupenda hadi tamati.
Jamani.
Ah, tamati ni wapi huko?
Asante.
Asante sana kaka.
Tuambie tamati ni wapi?
Jamani, tumpigie makofi kaka yetu anapokwenda na kengele. Asante sana kaka Maina.
Twitter jamani,
Asante.
Najaribu.
Twitter.
Kwa hivyo hukupenda Twitter?
Twitter hukupenda?
Kila kitu.
Asante.
Nasikia?
Ehe.
Mimi nikikwambia nakwambia ukweli.
Naam.
Twitter hizi ni pilo bwana za wanaume. Mwana wa miaka 50 lakini analala hapa aondoke. Utaenda kazini, Ngoja kidogo. Ngoja kidogo mpaka mwisho napigia simu bosi. Siendi, ninachoka. Babu we.
Ndo mambo ya Maina hayo.
Mahaba.
Ndo mambo ya Maina.
Naye akaangalia akajua akili yake, huyu nikimchukua tutafanya maendeleo.
Sasa hivi ameingia bunge Dagoretti Kusini.
Na ndio maana unaona sasa mpaka na miaka 18 katika ndoa. Nyinyi mwaingia tu na vitu vya bandia.
Kazi yake jioni kusoma Twitter tu.
Zetu hazina expiry date. Kuna zile zina expiry date.
Na ziko na followers. Jamani.
Tukimalizia jamani, Mheshimiwa Jacinta, kuna watu ambao wanasema kwamba sawa, nyinyi mmeshajiamini kwamba nyinyi ni warembo, lakini ni kitu gani ambacho wanawake huku nje wanafanya wanaharibu urembo mpaka nyinyi wenyewe mnasikia ni uchungu?
Hata zaidi nyinyi mmefanikiwa kuliko wao, wanashangaa namna gani?
Okay, kitu ambacho naweza ambia wanawake ambao wanatuangalia kwa runinga, ujipende tu venye uko.
Naam.
Amen.
Kwa sababu unapotumia kemikali ndio ukuwe na makalio na ukuwe na Twitter, ina madhara pia. Ni vizuri kujikubali na ukae natural. Kwa sababu mi najua mwanaume haangalii hizo zote, anaangalia tabia, anaangalia roho na anaangalia akili.
Lakini siku hizi mkiulizwa unaleta nini mezani, unasema mimi ndio meza.
Sasa wanaleta makalio. Yes.
Na mwisho kabisa kabla tuende kwa Grace kumalizia, umeleta mswada gani labda pale bungeni ambao unajua huu mswada ukipita mwaka 2027 narudi kama mbunge hapa Kiambu?
Okay, tangu niingie, maana mimi nimenominatiwa docket ya person living with disability. Ya kwanza tulikuwa tunalipa ndio uweze kukaguliwa uangaliwe disability yako ni aina gani. Kama yangu na Grace ni tofauti.
Ni tofauti.
Naam.
Ndio daktari ya kuandikie barua upate card, kitambulisho. Tulikuwa tunalipia 1000, kwingine 1500. Wakati niliingia within 3 months nilifanya ikakuwa zero rate. Sasa hiyo hawalipi chochote. Na pia hii wiki mzima nimekuwa ground tukiassess hao watu door to door, tukiwa na madaktari kutoka Thika District level 5 kila ward. Maana mimi nilikuwa nimesimama hospital, nilianzia hospital nikaenda Gatuanyaga, nikaenda Gorifa, so sijapumzika hii wiki. Na pia na appreciate county yetu ambayo ni governor Wamatangi, maana alisupport hiyo forum tukaweza kuikamilisha. Na pia kuna bill ambayo tunaleta hivi karibuni ambayo inaitwa disability bill, kwa sababu tukiangalia sana kwa counties hatunanga madirectorate wetu, and that way pesa yetu inapotea, tunachanganywa na wazee na orphan. Tunataka disability ikuwe ni disability, tukuwe na director wetu, tukuwe na advisor wa governor, tukuwe na board member kwa county government na tukuwe na board member wa county assembly.
Yeah.
Ndio nisipigane hiyo vita peke yangu, kwa sababu tuko wajumbe 86. Out of 86 tuko wawili ambao wako na disability.
Aha.
Mmoja ni elected, mimi ni nominated.
Naam.
So najivunia hiyo miezi 9 sijui 8 nimeweza kuachieve hii na hii.
Umepiga kazi. Aha. Sikia bongo Bikazo.
Kweli.
Yes.
Bongo hilo bongo.
Haya, ameangalia wapi?
Watu wa Kiambu bongo hilo bongo.
Nyinyi mwangalia?
Mimi naangalia bongo. Ah, Grace, kauli yako ya mwisho kwa wasichana wenzako wanaokutazama na wanawake ni nini? Maana mnanionea wivu nyote.
Hai.
Mi ningependa pia kuambia wasichana wenzangu ama wamama wenzangu wajikubali.
Naam.
Mtu ajipende vile alivyo, na black is beauty.
Amen.
Aha.
Sababu before hapo awali watu walikuwa wanataka kuwa weupe sana. Siku hizi ndio sasa watu wanataka hiyo Twitter na wanataka hizo
Kama wewe. Naam.
Speaker.
speaker, lakini wametoka kwa rangi wameingia.
So wametoka kwa rangi sasa waingia kwingineko.
Lakini I think kwamba Biblia inasema kwamba we are all created in the image of God.
Aha.
Sa mimi ni mfano wa Mungu kivyangu, naye Jacinta ni mfano wa Mungu,
Yeah.
Mhm.
pia wewe, pia wewe. Kwa hivyo kama wewe ni mfano wa Mungu, mbona utoe chenye Mungu aliweka uongeze kingine?
Yeah.
Kwa hivyo ndio maana nafikiria inaleta madhara ukianza kuongezea Vitu ndani ya mwili wako.
Safi kabisa, nafikiri ni kauli nzuri. Bikazo, labda sekunde 30 za kumalizia, unawaambia nini
Tumia akili, naambia hawa ama hawa.
wote, hata wale wanaokutazama?
Okay. Tumia akili na hekima na ubusara. Vitu vidogo Mwenyezi Mungu atavifanya vitakuwa vikubwa, kwa sababu siku zote hadithi huanza na paukwa, na siku zote hujafa haujaumbika.
Naam.
Kwa hivyo jipende vile ulivyo, ng'ang'ana kama wewe, na siku zote useme ninachokiomba Mungu kanitimizie, sio binadamu wakanifurahikie.
Aha.
Furaha ya binadamu kuna siku itafunga, lakini ya Mungu itadumu milele.
Naam. Bi Mwaka naye wasemaje?
Nakwambia watu wengi wameguswa Lofty katika mitandao. Yaani mimi nasoma tu hizo jumbe na wanasema kama kuna kipindi leo kwenye Gumzo kimewagusa ni hiki cha leo, kwa sababu wameona upendo wa ukweli.
Naam. Naam.
Kweli.
Na ndio maana siku zote nasema shukran sana jameni Mheshimiwa Jacinta Bacha ambaye ni mwakilishi wa wadi wa kuteuliwa kule Kiambu, Grace Maina vile vile ambaye anawakilisha waishio na ulemavu pale Dagoretti Kusini eneo bunge. Bikazo, siku zote unatufaa na mchango wako. Mimi naitwa Lofty Matambo,
Nami niite Frida Mwaka, nitaitika.
na ukitupenda jameni, siku zote unatubeba kama alivyosema Nyota Ndogo, nibebe nami nikuonyeshe penzi la kukupa ili usiwe.
Nibebe nami nikuonyeshe penzi la kukupa ili usiende.
Eti wasema nini Bikazo?
Nibebe nami nikuonyeshe penzi
Nibebe
Halo.
la kukupa ili
la kukupa.
Ili
usiende.
Enzi zangu ningekuwa hapa tu na mdomo baya.
Pi, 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 pi.
Tatara, tarararararara.
Ta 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 ra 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 ta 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 ra ra ra.
Ehe, tararara, rara, tararara.
Tukutane saa 1 kwenye taarifa za NTV Weekendi. Kwa heri.